Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Tuelekee kule Todonyang ambapo wito umetolewa kwa serikali ya Kenya kufanya hima na kukabiliana na wanamgambo wa Merille kutoka Ethiopia kabla hawajapiga hema katika upande wa Kenya kwenye mipaka ya mataifa haya mawili. Hanajiri wiki chache baada ya mashambulizi yaliyosababisha maafa ya zaidi ya watu 20.
Akizungumza katika eneo la Todonyang, mbunge wa Turkana Kaskazini Nabuin Ekwom ameitaka vitengo vya usalama kuwazuia wanamgambo wa Merille dhidi ya kuvamia ngome ya Kenya iliyopo mpakani mwa mataifa haya mawili.
What the government can do is to try and move them back to their space. If they don't, again, this conflict will continue and it will scale to another level. So I am asking the government to move in, to move these militias back, either move them back or, though there is a discussion that if these militias don't have space on the outside, then they should be converted to refugees.
Kwa mujibu wa Nabuin, wanamgambo hao tayari wana vijiji viwili na kituo kimoja cha polisi ndani ya ngome ya Kenya, hivyo Wizara ya Usalama wa Kitaifa hauna budi ila kuwajibika.
On the other side of Ethiopia, I want to confirm again that the two villages of Ethiopia, of Ethiopian militia, is in Kenya. They live on the Kenyan soil. And given that this has happened, so many people were killed by these militias. Even established their police post on our land. You know, they have their own structures, the Ethiopian structures here, and they may not even want to listen to anything government of Kenya trying to integrate them.
Waathiriwa wanaishi mipakani walipata lishe katika kipindi hiki kigumu, huku wakihadithia mikosi iliyowakumba.
Kaburi lingine tena ndio hii. Kwani wewe uko namna gani? Wewe huwezi kuja kulinda hata watu yako kweli? Kuanzia leo kuja wana sisi Kenya inabaki hata kama ni wamama. Kuja jikileo jikwana jiki sisi.
Jeshi la KDF vilevile limetakiwa kuingilia kati. Elvis Kosgei, KTN.
Mamlaka huru ya usimamizi wa